Haleluya yangu iwe ya kwanza. Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa katika Kristo. Basi muombe sana Mungu, mbingu zikijawa sifa, haleluya yako iwe ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa kibali cha kuweza kujifunza neno lake mahali hapa, na siku ya leo nimekuletea somo fupi lenye kichwa kinachosema kumaliza mwaka kwa ushuhuda. Kumaliza mwaka kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaliza mwaka kwa ushuhuda. Kwa nini siku ya leo nimekuletea somo hili la kumaliza mwaka kwa ushuhuda? Ni kwamba wapendwa, tunapofika mwisho wa mwaka ni lazima tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Tumrudishie Mungu utukufu wake kwa kumpelekea yale mambo ambayo tusiokuwa tunayaweza wenyewe tulipotoka na tukayaweza. Tunampelekea ushuhuda kwamba yale mambo tuliyokuwa hatuyawezi kwa akili yetu tumeyaweza kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulimkabidhi Mungu mambo yetu mwanzo wa kila kitu. Tulimkabidhi Mungu vitu vyetu vyote. Tunapoingia agano na Mungu ni kwamba tunamkabidhi Mungu kila kitu tulichokuwa nacho katika maisha yetu. Tunamkabidhi Mungu vile ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwanza unajikabidhi kwa Mungu wako, uhai wako. Unamwambia Mungu, nakukabidhi nafsi yangu. Unapoanza agano na Mungu, unamwambia Mungu, ninakukabidhi nafsi yangu, ninakukabidhi mawazo yangu, nikakukabidhi akili yangu, ninakukabidhi pia hata na mwili wangu, ili Mungu wewe ukawe ushuhuda katika mwisho wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo wa kupokea ahadi za Mungu, mwanzo wa kupokea ahadi za Mungu ni